Hiyo wewe umetoka mtaani kwako, nyumbani kwako, yaani umebeba mbaliga zako hizo, unakuja kunishauri mimi kwamba niachane na Mama Mu kisa wewe? Basi mimi siwezi. Siwezi kuachana na Mungu kwa sababu nampenda. Sitaki.
Sasa unampenda yeye hakupendi sasa. Ndio ushamuoa tu atafanyaje? Bachu anampenda na Mamu anampenda Bachu. Wewe unachomng'ang'ania ni nini? Sio hivyo nakuomba please.
Kwani huwezi kuongea bila kunishika? Eh? Yaani okay, hivyo. Ah, shika basi hapa, shika hapa. Uongee nacho hicho. Eh! Nimeshakwambia hivi jamani, sikutaki, sikuhitaji, nampenda Mama Mu, sikupendi wewe. Kwa lazima? Ah.
Yaani wanaume wengine mnapendwa lakini hata hampendeki. Sijui ukoje. Ishi hivyo hivyo na mbugira wako, mimi naondoka zangu.
Maskini wewe. Yaani kwanza kajitukie kembamba yani, afu kanavyoongea. Na komwe lile, komwe liko hapa. Hivi hawa wanawake ni karne ya ngapi? Eh? Yaani kweli wewe mwanamke unapata ujasiri wa kuja kumtongoza mume wa mtu tena hadharani, hadharani. Si hadharani hapa. Mume wa mtu kweli? Eh, dunia imeisha. Dunia imeisha. Haki ya Mungu kiama kinakuja. Kacheki. Nataka peleka wapi? Tena.
We baba. Nyumbani.
Habari yako.
Kama unavyoziona.
Sikiliza. Hebu naomba uachane na hayo mambo kwanza. Mimi nimekuja kumuona mwanangu.
Mtoto wako hayupo. Katoka na baba yake.
Mama Mungu. Achana na mambo ya shari. Naomba mtoto wangu nimuone alafu mimi niondoke. Sijaje kwa ajili ya kitu kingine.
Kwanza unakujaje hapa bila taarifa?
Unasemaje?
Mtoto wako hayupo, katoka na baba yake. Nitakuletea huko kwako muone, sio hapa katika mji wangu.
Unasemaje?
Usiniharibie ndoa.
Hivyo mwanamke unajitambua wewe? Una akili timamu kwenye hicho kichwa chako? Sikiliza, huyo mtoto ana baba wangapi? Nakuuliza, huyo mtoto ana baba wangapi? Sikiliza, mimi ndo baba halisi wa yule mtoto. Wewe unafikiri ni kitu gani unachokijenga kwenye ubongo ule mtoto?
Yule alionioa unataka mwite nani? Yule alionioa unataka mwite nani mtoto?
Na kuomba niongee na mwanangu niondoke. Sitaki kugombana na wewe na wala sitaki kujaza nzi hapa. Naomba niongee na mwanangu.
We baba wewe, usinitishie. Sawa? Eti utanijazia nzi.
Hivyo unajua kwamba unanivuruga eh?
Kwa kipi?
Unajua unanichanganya wewe mwanamke.
Kwa kipi?
Sikiliza, naomba niongee na mwanangu.
Nishakwambia. Ishia hapo hapo. Unavuka unaenda wapi? Miguu yako hii isivuke hapa. Sawa eh? Isivuke miguu yako.
Hivi unajiamini nini wewe?
Hicho hicho.
Wewe ndio kunizuia kumuona mwanangu?
Ndio nataka kuvuka miguu yako kuingia kwangu.
Sikiliza, mwanangu akirudi, naomba unipigie simu nije niongee naye. La sivyo utakuja kunichukia na kuniona mbaya katika maisha yako yote.
Usitie miguu yako, mtoto wako nitakuletea huko. Sawa eh? Usije hapa, mtoto wako nitakuletea huko muone.
Wewe.
We baba wewe. Wewe baba wewe. Wewe baba wewe. Usiniharibie siku. Nataka mtoto, nataka mtoto. Una mtoto wewe? Jamani. Hao ndio kuzaa tutoe mikosi tumboni tu. Ili baba hili. Ili baba hili.
Nataka kuingia ndani. Umefikia nje. Shikamoo kaka.
Hivi weka Njunju mdogo wangu, hivi wewe una shida gani sasa? Kwa sababu ingekuwa kipindi cha nyuma umeugua ugonjwa wa uchizi, ugonjwa wa akili, ningesema basi mdogo wangu ile tatizo limemrudia. Lakini Ningekuwa nimeshawahi kukupiga hata na kitu kizito kichwani, ningesema mdogo wangu nimpeleke hospitali akatibiwe. Lakini sio kwa ujinga ambao unaofanya wewe.
Kwa kitu gani haswa labda? Sina shida.
Hivi ni kitu gani ambacho kilikutoa siku ile nyumbani kwangu na ukanyanyua hizo fito zako, miguu zako hizo miembamba sio kama nini, ukaenda mpaka kwa mama na kumpa taarifa kwamba umemwona mke wangu akiwa kichochoroni na mwanaume anapigwa mabusu? Wewe ulikwenda kuhusu nini? Kama mlengo mimi tayari umeshaniletea na tumeshalimaliza pale nyumbani. Kilichokufanya utoke hapa kama redio mbao ni nini?
Yaani hicho ndio kimekutoa huko ukaja mpaka hapa kwangu kuja kuniuliza. Lazima nimwambie. Kwa sababu mimi siwezi kumkuta wifi yangu kwenye uchochoro kabano na mwanamume nishindwe kuja kumwambia. Wewe nilikwambia ukapuuzia. Kwa hiyo ikabidi nikamwambia mama, si ni mko wake.
Yaani ungekuwa mdogo wangu wa kiume ningesema labda kuna vitu vinaendelea hapa katikati pamoja na shemeji yako. Lakini ni mdogo wangu wa kike. Eh? Au unamwonea wivu shemeji nani wifi yako?
Yaani kaka, unajua kuna muda mwingine naona kama huna akili timamu.
Ah. Mimi sina akili.
Wewe si ni kaka yangu. Na yule si ni wifi yangu. Na niliyemwambia si ni mamangu. Kwani wewe inakuuma nini? Yaani swala la mke wako linakuuma sana wakati anafanya upumbavu.
Kanjunju mdogo wangu ambaye nimekuachia ziwa, ambaye nikitoka mimi kuzaliwa nafuata wewe, unaniambia mimi kakako sina akili. Wewe unapoishi hapa naona ndo panapokuzuzua, maana sielewi hata kazi unaoifanya wewe, lakini unaishi vizuri, unakula vizuri. Sasa sikiza nikwambie kitu. Hili swala ambalo unaloendelea nalo, kunidharau na kuto kunisikiliza ninachokwambia na kuingilia ndoa yangu, unakoelekea utavunja udugu baina yangu mimi na wewe. Eh?
Wewe ndumba zinahusika wewe.
Mimi nimepigwa ndumba? Yaani wewe mdogo wangu sasa hivi unataka kunipanda kichwani, uanze kunifanya unavyotaka. Unaambia mimi nimepigwa ndumba? Sasa naona unataka kunipanda kichwani. Kuna mambo hayo mawili. Ukiendelea kufuatilia familia yangu pamoja na mke wangu, tutavunja udugu au hatutoshirikiana kwa jambo lolote lile, kiushauri au nisikie unaumwa, au vyote kwa pamoja. Haki zote zimehifadhiwa.
Sawa, nimekuelewa. Na wewe siku ukipata shida sije nikakuwa unaleta miguu yako hapa.
Nije nilete ya nini? Haina haja.
Kwa hiyo subiri ule napika.
Yeah. Ah, kula mwenyewe.
Haya bwana.
Sikiliza nikwambie. Yaani kama wewe hutaki kuishi hapa au hutaki kurudiana na mimi na wala hutaki kuomba talaka kwa yule mwanaume unaishi naye, sasa basi namtaka mwanangu abaki hapa.
Abaki mtoto hapa. Sawa? Yule ni mume wangu. Amenioa kwa ndoa na siwezi kutoka kwake. Na siwezi kuja hapa. So mimi, so mtoto.
Hivi Mama Mungu, una akili kweli wewe? Hivi kwa nini unashindwa kuwa bright? Kwa nini kichwa chako kinashindwa kufikiria? Sikiliza. Kama hauwezi kufanya nilivyokuambia, mwanangu lazima utamwacha hapa.
Habaki mtoto nakwambia hapa. Habaki mtoto wala habaki mtu.
Sikiliza, mimi nilikwenda kutafuta. Nilikuwa nahangaika ili nije kupata na kutumia na mwanangu. Sio nije kuhangaika eti mwanangu akae sijui na baba mwingine sijui na nani. Mama Mungu, usitake kunikoroga, usitake kunichanganya. Mwanangu lazima abaki hapa.
Ungekuwa umeenda kutafuta maisha, ungekuwa unajua kule nilomwacha ule mwanamke unasema ni mke wako, anakula nini, anavaa nini, anaishi wapi. Hata kama huyo mtoto unaenda kumtafutia, hujui chochote anachokula. Ningepata wapi cha kutia riski tumboni ili niishi?
Nimeshasema ni lazima mwanangu abaki kwa baba yake.
Hey. Hey. Hivi ninachokisikia hapa ni masikio yangu au naota? Kwa hiyo mamu, wewe unatoka nyumbani unakuja kwa huyu mpumbavu mwenzio, si ndio? Eh? Yaani kweli unaondoka kwenye ndoa yako mamu, unakuja kwa huyu mjinga mwenzio? Bro, nisikilize. Nisikilize vizuri. Sawa? Nitakupiga. Nitakuumiza. Huyu mimi ni mke wangu.
Brother, Unanisikia vizuri Nisi? Huyu ni mwanangu. Lazima nitapigania kumtetea na kumtaka mwanangu abaki hapa.
Unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua uchungu wa mtoto wewe? Eh? Mtoto si ulimtelekeza wewe akiwa na miezi 3? Sio wewe? Si mwanamke ulimtelekeza? Analia shida, ananuka shida. Mimi ndo najua kupenda. Nimemchukua mama aje kwangu. Na ndoa tumefunga. Nimemstiri, nimemweka ndani. Ya nini kuja unaanza kumfuatilia mwanamke? Huyo mtoto anakuhusu huyu? Sikia nikwambie bro. Cheza na vitu vingine. Sio mke wangu wala sio mwanangu. Brother, angekuwa mtu mwingine hapa saizi, tungekuwa tunaongea vingine. Unapoelekea sio kuzuri. Sio kama unanielewa.
Sikiliza. Sijawahi kuwa na ugomvi na wewe. Sina ugomvi na wewe. Mimi namtaka mwanangu abaki hapa, alafu chukua mke wako uondoke naye.
Nisikilize, narudia tena. Unachokitafuta utakipata. Mtaa mzima wote watanichukia. Huu mtaa mzima wote watanichukia. Bro, hujui kujua siri yangu. Sawa, unijui sikujui. Naomba achana na mke wangu, achana na mwanangu. Brother, unachokitafuta utakipata. Sasa sikiliza. Mamu. Kuna hayo